Valentina Mkolongo ni mama wa mzazi wa mtoto aliyebakwa ambaye pia ana jumla ya watoto watano. Amesema kwa muda mrefu mpaka sasa amekuwa na mgogoro na mume wake na ikafika wakati akafukuzwa chumbani na kulazimika kuhamia chumba kingine. Na moja ya chanzo cha mgogoro ni mama kupinga uhusiano uliokuwa unatia mashaka kati ya baba na binti yao wa kwanza mwenye umri wa miaka 11.
Baba yako aligeuza mtoto wako ndio mke, amelawitiwa mbele na nyuma. Yaani yule baba alikuja akageuza kesi ionekane mimi ndo namnyanyasa yeye na mnyima unyumba, wakati mimi nilishakujaga nikata mashtaka na alikiri kuwa ananifanyia hivyo. Lakini baada ya muda wamekaa na mimi kaniambia pole, hili jambo na sisi tumefuatilia, tumeliona. Walimu shuleni pia waligundua kuwa huyu mtoto anatoa harufu ambayo sio nzuri, na pia shuleni akiambiwa aonywe anakataa, anasema mimi sitaki kuonywa. Huyu mtoto ameonekana hata jana tu aliingiliwa vile vile, yani baba akaligeuza ndo mke wake.
Nimezungumza na mtoto ambaye anadaiwa kubakwa na baba yake mzazi ambaye anasema wakati wanakula alikuwa akiwaita yeye na wadogo zake, na wakiwa wamelala akawa anatumia muda huo kumbaka.
Anasema hivi, yeye alikuwa tu anasema kwamba hicho kitanda hakitoshi, hicho kitanda hakitoshi, mje mlale huku. Kwa anasema hivi, tena akanibaka. Alisubiri na Kristo alale afu akanibaka.
Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe, kamishna msaidizi wa polisi Hamisi Isa amethibitisha kukamatwa kwa mtuhumiwa ambaye ni mfanyabiashara wa mkaa.
Katika hali isiyo ya kawaida, baba huyu ametumia mbinu zake chafu kumhamisha mkewe kwenye chumba chake na kumpeleka chumba kingine, na alichokifanya akaamua kumchukua mwanaye na kukaa naye katika chumba chake, na matokeo yake imetokea madhara, na baba huyu tunamshikilia kwa kuwa na mahusiano kati yake na mtoto wake ambaye alikuwa akilalamikiwa na mama mtu kila mara, na baadaye mpaka wananchi wamepaza sauti na jeshi la polisi lilienda katika kuhakikisha jambo hili limekuwa ni mgogoro katika familia na hatua zimechukuliwa.
Taarifa ya idara ya ustawi wa jamii inaeleza kuwa kuanzia Julai 2019 mpaka sasa kumekuwa na matukio 27 ya ubakaji, wakati matukio ya mauaji yakiwa ni manne, kesi za mimba tano, ambapo Teresia Yomo ni afisa ustawi wa jamii mkoa wa Njombe anaeleza hayo.
Julai 2019 mpaka Disemba 2019 tumekuwa na kesi za ubakaji wa hawa watoto 25 na kesi ya kujaribu kubaka moja, lakini kesi za ulawiti tatu. Hizi ni kesi ambazo zimefika mpaka mahakamani.
EATV kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.